Basi ninawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Anayenena na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo, tuko located pale Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru. Naongea kuhusu habari ya misingi ama msingi wa maisha ya mwanadamu, na tukielewa ya kwamba kila msingi ulianzishwa na Mungu. Misingi yote hasa na misingi iliyo miema katika maisha yetu. Hapo mwanzo tunajua kwamba neno la Mungu ndio limeumba vitu vyote. Kupitia kwa neno la Mungu ndio kumekuwa na nchi, kumekuwa na bahari, kumekuwa na vyote ambavyo vilivyomo. Katika kitabu cha Zaburi 102 mstari wake wa 25 inasema, hapo mwanzo aliutia msingi wa nchi na mbingu ni kazi ya mikono yake. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu habari ya msingi ni lazima tumuhusishe Mungu katika maisha yetu. Ni kwa sababu mwanzo wa Kimani ambaye ni mimi na mwanzo wa wewe ni Mungu. Na Bible huwa inaongea kuhusu habari vitu vyote vimetokana na yeye, hata mbegu zenye huwa zinapandwa na zile ambazo ni mwanadamu zimetokana na Mungu. Na wakati mwingine tunapoongea kuhusu habari ya msingi, watu wengi huwa wanajaribu kukata tamaa, ni wakiangalia mahali ambako wametoka katika maisha. Lakini tukiongea kuhusu habari ya msingi na yeye mwenye msingi ambaye ndiyo Mungu na yeye ndiyo mwanzilishi wa msingi, ukitazama na njia hiyo utaona ya kwamba msingi wako una uwezo wa kurekebika, una uwezo wa kurekebishwa, maana Mungu ndiyo mwanzilishi wa msingi wa mbingu na hata nchi. Na hiyo ni kumaanisha kwamba mbingu na nchi tunajumulishwa katika vitu vyote ambavyo viko katika mbingu na katika nchi. Na kama basi katika Yeremia huwa inaongea kuhusu habari, ni Yeremia 18 inaongea kuhusu habari, yeye ni mfinyanzi, ana uwezo wa kutufinyanga. Chochote kile kimeharibika ana uwezo wa kukitengeneza tena, ana uwezo wa kukifinyanga na kiweze kusimama tena. Na hiyo ni kumaanisha hata kama misingi yetu imeweza kuharibika, tukimtazamia Mungu ana uwezo wa kututengenezea misingi, ana uwezo wa kutusimamisha hata wakati wanadamu wanaona ni kana kwamba tuliumbwa tukalaaniwa, ni kana kwamba tulizaliwa siku mbaya. Wewe sijui kuna familia mtu huwa anajihurumia, anaona ni kana kwamba alizaliwa kwa familia mbaya. Hakuna familia mbaya duniani na nzuri. Bora udili na misingi, maisha yako yanaweza kuwa na utofauti siku hii ya leo. Neno la Mungu katika mstari wa 26 imesema, hizi zitaharibika, bali wewe utadumu, naam hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika. Bible inasema ya kwamba vitu vyote vinaweza vikaharibika na kuisha, lakini msingi wa Mungu huwa hubadiliki. Kwa hivyo wakati tunapoweka misingi yetu na tumuhusishe Mungu, ni kusema vitu vikiharibika, sisi Mungu atatupatia kama masalio, tutabaki kama masalio. Na ndiposa unaona ya kwamba hata biashara nyingi na hata wanabiashara katika maeneo ya biashara, watu wanaweza anzisha biashara katika eneo moja, lakini unakuta kwamba kuna mtu mwingine hata biashara yake haiendagi kwa muda, biashara yake imedidimia, na mwingine biashara yake inanawiri tu, na ni katika maeneo moja. Ni kwa sababu gani? Hiyo huwa inaleta utofauti kujua kwamba yawezekana mtu mwenye biashara yake inadidimia, misingi ndio inasababisha biashara yake ididimie. Huyu mwingine na yeye maybe katika msingi wa kwao hakukuwa na mambo maovu ambaye anaweza finyiria wanadamu wasiinuke katika maisha. Lakini huyu mwingine unakuta kwamba kwao kuna viwango ambavyo watu wamewekewa ya kwamba huyu hawezi akapita hapa. Na wakati mwingi tukifanyia watu ukombozi, hizo ndio vitu huwa tunakutana nayo, ya kwamba unakuta mtu anasemekana huyu tulisema ya kwamba hawezi akajenga. Hizo ni misingi. Na akijaribu kujenga ugonjwa unakuja. Akijaribu tu kununua material hata kabla hajafika kwao wanafanya ajali barabarani, vitu vyote vinasambaratika. Ni kwa sababu gani? Msingi wa mtu ni maisha. Na wakati msingi wako unaweza haribika, maisha yako yote yanaweza kuwa yameharibika. Na Bible inasema vitu vyote vinaweza haribika, zinaweza kuwa kama nguo zinaweza chakaa, lakini Mungu huyu ambaye tunamtumikia, yeye majira yake huwa hayabadiliki. Na hiyo ni kumaanisha mpendwa, tukiongea kuhusu habari ya msingi, kisha urudi muhusishe Mungu katika msingi wako, hata kama jamii yenu imekuwa watu wa kuchakaa. Unajua kuna watu ambaye jamii zao ni za kuchakaa.
Nimekutana na watu mpaka mtu anajipaka mafuta haishikagi mwili. Yaani dunia hii kuna mambo. Mtu anajipaka mafuta ambayo ukijipaka mingi watu wanasema unakaa kama Masai. Umejipaka mafuta mpaka inang'aa kwa uso. Lakini yeye hata ukimumwagia inaishia kwa mwili na haionekani. Hiyo ni kusema mtu huyo msingi wake, yawezekana kuna roho za uchawi. Maana roho za uchawi ndio huwa zinakausha watu kiwango hiyo, ya kwamba hata ukijaribu, hata ukivaa nguo na kukataa. Sijui kama ushaona watu kama hao. Mtu amevaa nguo hata 5,000, lakini ukimwangalia unaona hii nguo ni kama haifai huyu mtu. Sio kwa sababu hata amechakaa nje, hata mwili yenyewe unaona ni kana kwamba hiyo nguo inamkataa. Hiyo ni kusema huyo mtu ana msingi muovu. Na kuna mtu mwingine tu anaendaga pale kwa mtumba, anapata mahali inatangazwa mbao mbao, akivaa hiyo ya mbao mpaka mtu anamuuliza hii nguo ulinunua wapi? Kila mtu anaanzia kuadmire hiyo mavazi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye ako na utukufu, na chochote ambacho amevaa kwake huwa kinaonekana na utukufu. Huyu mwingine hata akivalishwa kitu cha dhamana, ni kama vile Biblia inaongea kuhusu habari ya proverb ya kwamba hata ukimvalisha nguruwe pete ni kazi ya bure. Yeye ataenda tu kwa matope. Utamkuta na hiyo pete yake ambayo umemvalisha ya dhahabu, ataingia tu kwa matope na aendelee kung'oa matope akikula vitu vya uchafu. Mpendwa, tunaongea kuhusu habari ya misingi. Kuna watu ambao wamekuwa na misingi mizito sana. Kuna watu ambao wamekuwa na maisha ambayo haieleweki, maisha ambayo yamechakaa, maisha ambayo hata huyu mtu ukimwangalia kabisa unaona huyu anastahili kuhurumiwa. Lakini wacha nikwambie, mbingu liko hapa kukusaidia siku hii ya leo. Biblia imesema ndio, mwanadamu anaweza kuwa amefika kiwango cha kuchakaa kama mavazi. Na unajua mavazi yakichakaa kuna vile unaweza yafanyia, na vile yanazidi kuchakaa ndio huwa anaendelea kupambuka kila siku na kuraruka. Hiyo ni kusema huyo mwanadamu hana matumaini. Maisha yake kila siku ana majanga mapya. Kuna watu ushuhuda wao wa vinywa ukisikia mpaka unauliza ni nini inatesaga huyu mtu. Hakuna siku atakupatia ushuhuda mzuri. Kila siku anakuambia jana hata nilikuwa natoka umbwa ya jirani ikakuja ikaniuma. Juzi nilikuwa natembea mimi mwenyewe nikajikoa nikavunjika mguu. Kesho, yani huyo mtu maisha yake ni kuchakaa siku baada ya zingine. Mpendwa, huo ni msingi ambao unasumbua maisha yako. Kuna vitu katika maisha yako haziendi sawa. Kuna mambo ambayo unastahili uyashughulikie. Na hivyo ndivyo Bible inasema wanadamu wengi wamechakaa, maisha ya watu wengi yamechakaa. Lakini wacha nikupatie taarifa njema siku hii ya leo. Kuna Mungu mbinguni awezaye kukusaidia hata katika ile hali ambayo unaonekana kana kwamba umechakaa. Mstari wa 27 unasema, lakini wewe yule yule na miaka yako haitakoma. Yaani Mungu ambaye tunamtumikia, yeye huwa habadiliki. Yeye ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele. Na hiyo ni kumaanisha kwamba kwa wote ambao wana uwezo wa kumtumainia Bwana, kuna wote ambao hata kama msingi wako umekuwa mubaya, unaweza ukaweka tumaini lako kwa Mungu. Majira yako sasa ya kuchakaa kila siku unachakaa hayatabadilika. Mungu atahakikisha kwamba amebomoa zile altar, alafu kisha majira yako yatabaki kuwa utukufu baada ya mwingine. Kwa watu wale ambao wanamjua Mungu huwa wanasema ya kwamba leo hii ukikutana na yeye anakuambia, oh, mchungaji, jana mahali ulikuwa umeniwacha, kesho Mungu alifanya haya na yale, kesho ingine Mungu amefanya haya. Hivyo, na hiyo inasababisha unaona ya kwamba huyu mtu sasa ako na uhai. Maisha yake yana mabadiliko kila siku. Ana ushuhuda mpya ambaye anakupatia, inatia mtu mtisha, inasababisha mtu anasikia kwamba hey, kuna Mungu mbinguni ambaye anabadilisha mambo. Lakini watu wengi ni wale ambaye kila asubuhi akiamka anakupatia historia ya kukuvunja moyo. Anakuambia vile alilala njaa, anakuambia vile mtoto amefukuziwa school fees, anakuambia vile ambavyo juzi landlord alikuja akawafungia nyumba. Ukisikia hizo historia ni za kuchakaa. Hizo ni historia za kurudi nyuma. Hizo ni maisha ya kilio, ya huzuni, ya mahangaiko. Lakini leo kuna Mungu ambaye habadiliki. Kuna Mungu ambaye tumekuja kukutajia siku hii ya leo kwa masikio yako. Na haya masikio hata kama yalikuwa yamefungwa, tunaomba yasikie hiyo sauti ya kwamba kuna Mungu ambaye huwa habadiliki. Yeye ni yule jana, yeye ni yule leo. Yeye ana uwezo wa kufanya hata milele. Ana uwezo wa kubadilisha hiyo anga. Ana uwezo wa kubadilisha huo ushuhuda. Haijalishi mpendwa, unaweza kuwa katika familia yenu yote mumekamatwa, lakini leo Kama neno hili linakufikia, kubali hili neno liingie ndani ya moyo wako. Lina uwezo wa kuleta uzima na uhai katika anga yako. Na pia mtu mmoja ana uwezo wa kuleta kizazi na kizazi baraka za Mungu katika maisha yenu. So mstari wa mwisho umesema nini? Wa 28, wana wa watumishi wako watakaa na wazao wao wataimarishwa mbele zako. Wana wa watumishi wako watakaa na kizazi chao kitadumishwa na Mungu. So msingi tumetangulia kuona mwanzo wa msingi ni Mungu. Yeye ndiye aliweka msingi wa nchi na akaweka msingi wa bahari ama mahali kuliko na maji. Mungu ndiye ameweka msingi. Ameweka mbinguni na nchi kavu, na ameweka katika maji mengi. Mungu ndiye ameweka msingi. Na wacha nikupe taarifa mzuri. Mungu ndiye aliweka msingi na akaweka mbegu ndio wewe uzaliwe. Juzi nimekutana na binti ambaye alikuwa ameghadhabishwa sana, ameteseka zaidi. Na huyo binti ni binti mdogo sana, maana ni binti ambaye ndio saa hii ako form 1. So akawa anateseka sana, wanapigana nyumbani kwao, huwa hawapatani, hata na dada yake hawapatani, wanapigana, hawapatani na mama yake. Mama yake anamsukuma, anamwambia nenda kwa baba yako mwenye alikuzaa, maana mama yake alirudi akaolewa na mume mwingine. So ikawa ya kwamba hiyo familia iko na shida. Nikakutanishwa na huyo binti. Wakati nilimsikiliza, nikaona msingi wa hiyo jamii vile ambavyo unaleta mahangaiko. Huyu mtoto mpaka akaniambia, mimi wakati nilikasirika niliambia mama, sikutuma barua mje munizae. Mimi sikutuma barua. Na hata akapigia baba yake mwenye alimzaa, akamwambia baba, mimi nimekuja hapa mahali ni boma letu, na bado unaniambia nirudi kwa mama. Hata wewe sikukwambia unizae, sikutuma barua unizae. Hiyo yote ni misingi. Na huyo binti wakati nilimwangalia nikamwambia, wewe binti, haya maneno sio mazuri uliambia wazazi wako, lakini ukweli ni kwamba katika msingi wa jamii yenu ndiyo kuna shida. Na mpendwa, siku hii ya leo neno la Mungu linasema namna gani kuhusu habari ya msingi? Ya kwamba watoto watumishi wa Bwana watahifadhiwa na Mungu. Kitu cha muhimu hapa sasa ni jawabu. Ndio unaweza kuwa unapitia hizo shida zote. Usikae katika ile nafasi ya manunguniko, usikae katika ile nafasi ya kusema ni kana kwamba nimetekelezwa na watu wote. Kuna Mungu ambaye alipeana hiyo mbegu kwa baba yako ili uzaliwe siku hii ya leo. Na wewe ukiweka tumaini lako kwa huyo Mungu, yeye ana uwezo wa kubadilisha hali yako, ana uwezo wa kubadilisha hiyo anga ambayo inasababisha usikie umekata tamaa, unasikia kuvunjika moyo, unasikia kwamba ni kana kwamba, na hata watu wengine shetani anawaweka kama mtego. Ni kwa sababu nilikuwa ninaongelesha huyo binti, ninamueleza ya kwamba kile mimi ninaona hapa, msingi wa kwenu ndio unakutesa. Na nikamuuliza swali rahisi sana, nikamuuliza mama yako alifika darasa gani? Akaniambia mama yangu alifika class 8, na baba yako? Baba alimalizia class 4. Nikamwambia basi, sasa hii kitu yote yenye inafanyika kwa maisha yako saa hii, na shetani huwa anaona mbali. Shetani anaona huyu mtoto sasa anaendelea akisoma na already amepita vile viwango ambavyo familia hii iliwekewa. Ni lazima aanzie kumvunja moyo na njia zote, ndiposa na yeye akate tamaa, ashindwe kuendelea na masomo. Na nikamwambia hapa, nimeona ujanja wa shetani. Sasa shetani anataka wewe uvunjike moyo, juu already alikuwa ametoroka kwao. Na kusema mtoto wa form 1 kama ametoroka kwao ni kusema hatarudi shuleni tena. Shetani anajaribu awezavyo, anadili na mambo ya misingi kujaribu kufinyilia huyu mtoto akate tamaa, asiendelee na masomo yake. Nikamwambia huu ni ujanja wa shetani, na nimeona shetani na njia kubwa kwa familia yenu. Shetani anataka ukate tamaa, ushindwe kuendelea na masomo. Na shetani amejua kitu kimoja, wewe ukisoma utakuja kubadilisha ushuhuda wa familia yenu. Nikamwambia fanya hivi, chukua hii senti, rudi mpaka kwenu, na hata kana kwamba kutakuwa na mateso, endelea kuvumilia mpaka umalize shule, maana kupitia kumaliza shule hatima ya jamii yenu yote watakuwa wanakuja kunyenyekea chini yako, wakikwambia sijui kwa nini tulikuwa tunakutesa, kumbe ungekuwa msaada, hatukujua ya kwamba ungekuwa msaada wa familia. Na hii yote tunaongea kuhusu habari ya misingi. Misingi ya wenye haki ina uwezo wa kusimama, ni kwa sababu mwanzilishi wa maisha haya anaitwa ni Mungu katika maisha yetu. Mpendwa, ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye anasaidika siku hii ya leo. Hata wewe ambaye unasema watu wanakuinukia, hata wewe ambaye unasema watu hawakupendi, kuna kitu shetani anajaribu kufanya kama huyu binti. Anajaribu usababishe, anataka kusababisha ukate tamaa, Uache kusonga mbele. Lakini mimi ningekwambia usikate tamaa, endelea, endelea hata katika mahangaiko. Wengine hata sisi tulipitia mateso mengi, tulihangaika, lakini kumbe kile kilikuwa kinasababisha tuhangaike ni kwa sababu ya ile hatima kubwa ambayo Mungu ameficha ndani yako. Endelea mbele, ili neno lichukue, liweke katika moyo wako, lifanye kama silaha ya kuangusha kila adui ambaye amesimama katika maisha yako, na nina uhakika utabeba ushuhuda wa Mungu katika jina takatifu la Yesu. Katika kitabu cha Methali, Methali 10 mstari wake wa 25. Methali 10 mstari wake wa 25 hadi 28. Methali 10:25 inasema, kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Kisulisuli ni nini? Ni yale mambo huja kuyumbisha maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba kisulisuli kikipita, kisulisuli ni ule upepo huwa unazunguka. Sijui unaona wazungu wanaita tornado, inakuja inazunguka, inazunguka, inabebaga kila kitu, inaweza bomoa hata gorofa, inaweza bomoa chochote kile. Kisulisuli kikija, Biblia inasema wale ambao sio wenye haki huwa hawako tena. Ni kwa sababu misingi yao haiwawezeshi kujisitiri. Kuna wakati mwingine kuna tufani huwa zinakuja kwa maisha, zinahitaji tu mtu ambaye ako na msingi mwema, yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kusimama. Lakini ikikuta kile kisulisuli kikija, ule upepo ukija ukute ya kwamba we hauna msingi mzuri, ni lazima utaangamia, ni lazima utateseka, ni lazima utaondolewa hata kwa ile nafasi ulikuwa. Unakuta kwamba mambo yamebadilika mara moja. Na hii yote Bible inaongea ni kuhusu habari ya msingi. Wakati kisulisuli kinapokuja, Bible imesema kwa wale ambao hawajasimama huwa hakiwaachi, kinawaachaga kama wameanguka. Lakini mwenye haki, na ninashukuru Mungu sana. Ninakuombea mpendwa siku hii ya leo, Mungu akusaidie kuwa mwenye haki. Maana kuna tufani nyingi zinatumwa, zingine zinakuja ni adui, zingine zinakuja ni jamii, ni ukoo, zingine zinakuja ni watu ambao hawakutakii mambo mazuri. Lakini kuna jawabu. Hata kana kwamba umezingirwa na tufani ama kisulisuli, upepo huo wa kisulisuli, mpendwa, ninataka kukuhakikishia bado una uwezo wa kusimama, bado una uwezo wa kung'aa, bado una uwezo wa kufikia hatima yako, bado una uwezo wa kuonekana, bado una uwezo wa kuinua kizazi ambacho kimebarikiwa siku ya kesho, bado una uwezo wa kuletea watu matumaini katika maisha yao. Lakini ni lazima uwe umesimama, ni lazima uwe na msingi mwema. Watu wengine hata hawana msingi wa neno la Bwana, na nipoza wakati kisulisuli kinakuja, unakuta kwamba wanakimbia kutafuta msaada mahali haupatikani. Unakuta wengine wameenda kwa nyumba ya waganga, wengine wameenda kwa manabii wa uongo, wengine wameenda kwa nyumba za utambuzi ambazo hazijatokana na Mungu, wakienda kutafuta msaada. Ni kwa sababu hata msingi wa neno la Mungu yenyewe hawana. Kwa hivyo wakati shida imekuja, wana uwezo wa kuchotwa na mtu yeyote yule. Bora akwambia ati ya kwamba tutaenda tupate msaada, unakuta mtu amekimbia kule kwenda kutafuta msaada mahali pale. Wengine wanaenda, unajikuta umeingia kwa mchawi, kwa mganga. Na siku hizi waganga wanaitagwa watumishi. Kwa hivyo mtu hawezi kukwambia tunaenda kwa mchawi, anakwambia tunaenda kwa mtumishi akakuombee. Halafu ukifika huko unakuta unaambiwa urudi kinyume nyume. Na juu umefika inabidi uingie kinyume nyume vile ambavyo unaelezwa. Na hii mambo yote ni kwa sababu gani? Wewe haukuwa na msingi hata wa neno la Bwana, kujua kwamba kuna wakati tufani zitakuja, kuna wakati kisulisuli kitakuja, kuna wakati mawimbi yatakuja, na kile ambacho kitakusababisha usimame ni kuwa mwenye haki. Kile kitasababisha usimame ni kuwa ya kwamba unajua neno la Bwana, unasimama na neno la Mungu. Wapendwa, changamoto ziko kwa kila mmoja. Hakuna mtu ambaye hana changamoto maishani haya, usidanganywe. Kila mmoja anapitia changamoto tofauti na mwenzake. Hivyo ndivyo Biblia huwa inasema ya kwamba usidhani ya kwamba majaribu ambayo unapitia ni wewe peke yako unapitia. Inapitia mamilioni ya wanadamu, changamoto ambazo zinafanana na wewe, lakini heri ni kwa wale ambao wameweka tumaini lao kwa huyu Mungu ambaye ndio mwanzilishi wa msingi. So tumeona wakati mwingi tufani huwa linakuja, mawimbi yanakuja, na mwenye haki peke yake ndiye atasimama, bali mwenye haki ni msingi wa milele. Na wapendwa, siku hii ya leo Ningekuombea Mungu akusaidie, akupe ufunuo wa kumjua. Juu tufani ambazo ziko duniani, kisulisuli ni kingi. Mimi najua kwamba watu wengi wamezingirwa, watu wengi wamezingirwa. Na ndiposa unaona watu wanafanya maamuzi mabaya kwenda kutafuta misaada mahali haupatikani. Lakini wacha nikwambie, kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anatupa msaada wa kila aina, na haijalishi ni kwa changamoto gani. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Kila jambo kwa Mungu linawezekana. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakipitia shida na mahangaiko. Na mahangaiko ya watu wengi ni kama hicho kisulisuli, upepo wa kisulisuli. Yaani maisha unasikia ni kana kwamba wakati mwingine hata ujifahamu, wakati mwingine unasikia ni kana kwamba hasa hata ujielewi. Lakini wacha nikupatie taarifa mzuri. Mimi na wewe siku hii ya leo tuna jawabu. Tumeona ya kwamba kuna matumaini kwa watoto wenye haki. Na mimi ningekuambia umjue Mungu zaidi, maana itakuletea suluhisho. Hata ukijaribiwa kiwango gani, maisha yako hautakuwa mtu wa kurudi nyuma tena. Na wewe ambayo maisha yako yamekuwa yakichakaa, maisha yako yamekuwa ni maovu, maisha yako yamekuwa na uzito, ninakuombea siku hii ya leo, neema ya Mungu ikutoshe, kibali cha Mungu kiwe juu yako, na imani na hili neno ya kwamba litaletea mwanadamu uponyaji siku hii ya leo. Wewe ambaye unasikia kuyumbishwa, wewe ambaye hata ujifahamu, wewe ambaye hata unakaa wakati mwingine unasema hata nahisi ni kama siwazi, amini kwa hili neno, maana liko na uzima. Nataka nikuombee, na nina imani hili neno litaleta uhai ndani yako. Baba, katika jina takatifu la Yesu, huyu mtazamaji wangu siku hii ya leo, yawezekana amegongwa huku, tufani limemgonga pande hii nyingine. Baba, mawimbi yamemgonga, kisulisuli kimekuja, maisha yake hata hajielewi. Nimemuombea siku hii ya leo, hili neno lina uzima, hili neno lina uhai. Ninalituma neno lako kama Isaia 55 verse 11, liende limponye, liende limkomboe, liende limtoe katika hayo mawimbi na hiyo upepo ambao umekuwa katika anga yake. Mungu, ninatangaza ya kwamba tuko salama mikononi mwako siku hii ya leo. Wacha na wewe awe salama, kizazi chake kiwe salama. Asante Yesu kwa sababu ya huo ushuhuda, na ni kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na tunakushukuru. Mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima, nina uhakika neno hili linaleta uzima ndani yako, litaleta uzima ndani ya kizazi chako mpaka kizazi cha nne. Shalom, mimi ni wako Apostle Hosea Kimani Wambogo, tuko located Free Area Home Center. Umekaribishwa sana. Kama uko hapo na hujaokoka, nataka urudie haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Kutoka leo umeokoka. Tafuta kanisa nzuri la kiroho, nenda pale ulishwe na neno la Bwana. Shalom, shalom. Mpaka kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima, Bwana awe pamoja nawe. Shalom.